Nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe channel yangu ya Rainbow Online TV, lakini pia nawatakia heri katika kupokea mwaka mpya wa 2021. Naomba nichukue fursa hii kuzungumza na vijana wenzangu, kuzungumza na kina kaka, kuzungumza na kina mama na kina baba. Mara nyingi wanawake wamekuwa mstari wa mbele sana kupigania familia zao. Wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanafanya juu chini familia zao zisiweze kuvunjika. Nataka nizungumzie na wanaume jambo moja, kwamba mwanamke anapokuomba msamaha baada ya wewe kumkosea, usidhani kwamba ni ujinga. Usijipe kiburi, usivimbe kichwa na kujidanganya kuwa labda huyu hana pa kwenda, kwa hiyo hata nikimkosea jambo lolote kikubwa ataniomba msamaha. Lakini pia ukajisahau na kuendelea kurudia kosa lile lile kila siku bila kujali ni jinsi gani unamuumiza mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Mwanamke anakuomba msamaha kwa sababu anafahamu thamani ya mahusiano yenu na anajua gharama ya kutengana kwenu. Anakumbuka yote mliopitia mpaka kufikia hapo mlipo. Lakini sisi wanawake tuna ule moyo wa kukumbuka kwamba tumetoka mbali, kwamba nimetoka naye mbali, labda nimekuwa naye miaka 7, mwanamke amevumilia mengi. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunaomba msamaha hata kama ametukosea, kwa sababu tunataka tuilinde familia yetu, tulinde ile thamani ya upendo wetu, kwamba nimeshavumilia mengi, kwa nini sasa leo? Kwa nini sasa leo niache? Kwa hiyo anathamini yale mazuri kidogo ambayo ulishawahi kumfanyia, na anajua kuwa katika mahusiano yenu ni lazima awepo mmoja wa kuyalinda. Na naomba niwakumbushe kwamba mahusiano yoyote, kama hakuna mmoja wenu anayetamani kuyalinda, basi mahusiano mengi yangekuwa yamevunjika, kwa sababu likitokea jambo au mmoja wenu akimkosea mwenzie, basi kila mmoja atavimba kichwa, ataona basi yaishie hapo. Sasa mara nyingi kwenye mahusiano inakuwa kuna mtu mmoja ambaye inabidi avumilie ili kuyalinda ile mahusiano. Hivyo naomba niwashauri wanaume kwamba mwache kuwafanya wanawake kukata tamaa ya kulipigania penzi lenu. Mwanamke anapokuomba msamaha, umemkosea mara ya kwanza, umemkosea mara ya pili, umemkosea mara ya tatu, bado yeye anakuomba msamaha, lakini unarudia kosa lile kila mara. Huko ni kumkatisha tamaa. Usimfanye mwanamke akakata tamaa ya kusimama kwa ajili ya ndoa yenu. Usimfanye akakata tamaa ya kupata furaha tena, kwa sababu mwanamke anapokata tamaa ya ndoa, jua hamna ndoa tena, hamna mahusiano tena. Hivyo nilitaka nizungumzie hilo kwa upande wa wanaume, kwamba tuwe tunathamini ule uwepo wa wanawake, tunathamini ile nguvu wanawake wanaoitumia katika kuyalinda mahusiano yetu. Hakuna binadamu asiye na makosa, hakuna binadamu asiye na mapungufu. Hivyo niwakumbushe tu katika kila mahusiano, wakati wote tukumbuke kumwomba Mungu. Vishawishi vimekuwa vingi sasa hivi. Wakati Mungu anafanya kazi yake ya kuhakikisha kuwa watoto wake tuna furaha katika ndoa au kwenye mahusiano, lakini pia shetani yuko kazini akitaka kuhakikisha kwamba hakuna nyumba yoyote ina amani. Kumwomba Mungu kunasaidia kutuepusha na vitu vingi sana katika mahusiano. Lakini pia ni ushauri vijana ambao bado hawajapata wenza kumshirikisha Mungu kwa asilimia kubwa, ili unapopata mwenza Mungu akupe wa kufanana naye.